Na hifadhini swala ya alasiri. Swala ya alasiri ni swala pekee. Na Mama Aisha radhiallahu anha aliulizwa siku moja, ipi swalatul wusta? Akasema lillahi salatul wusta salatani, Mwenyezi Mungu ana swala za wusta mbili, alwahidu fi nahar wa wahidu fi layl, moja iko mchana, moja iko usiku. Akasema ya mchana ni alasiri na ya usiku ni alfajiri. Hizi zote zinaitwa salatul wusta. Na Imamu Shafi wakati anaifasiri aya hii, yeye alisema salatul wusta ni swala ya alfajiri, lakini alasiri ni wusta na alfajiri ni wusta, kwa sababu hizi swala mbili hizi ndio swala ambazo Allah tabaraka wa taala anapata ripoti za waja wake. Malaika walioingia alfajiri wanaondoka saa hizi wanapeleka ripoti zetu. Walivyotukuta alfajiri, wanaenda Mwenyezi Mungu wanamueleza kwamba waja wako tuliwakuta wanaswali, na mmeondokaje? Anasema waja wako tumewaacha wanaswali. Swala hizi mbili zinashuhudiwa na malaika wote, yani kwenye shift, wale waliokuja wanakukuta unaswali na wale wanaondoka wamekuacha unaswali. Kwa hiyo alfajiri ni hivyo na alasiri mtindo ni huo huo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man fatahu salatul asr, mtu yoyote atakayepitwa na swala ya alasiri, fakaannama watira ahluhu wa malu, ni sawasawa na mtu ambaye amewakosa mali yake na watu wa nyumbani kwake. Yaani sawasawa na mtu leo wewe uko kazini, unarudi nyumbani, unaambiwa nyumba umeungua na kila kitu na watu wako wote wameungua. Ndio mtu aliyekosa swala ya alasiri. Kwa hiyo ni swala muhimu, na wakati huu ni wakati muhimu sana. Wadhkurullaha bukratan wa asila. Al-asili ni hii, mtajeni Mwenyezi Mungu sana asubuhi na jioni. Kwa hiyo jioni ni hii, huu ni wakati bora sana kuliko wakati mwingine katika siku yako.